Mtazamaji wangu, lakini kama unavyofahamu ni kwamba kila siku ya Ijumaa tunao makala maalum ya Ulimbwende. Sanaa ya urembo ni mojawapo ya sanaa zinazokuwa kwa kasi hasa katika mkoa wa Pwani, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, kwao uso ni mlango na mapokezi na lazima ung'arishwe. Lakini mbali na kupendeza, kuna mambo ambayo yanashangaza. Utapata mkono ni mweusi na uso ni mweupe. Kunani mtazamaji wangu? Pata makala hayo ya Ulimbwende.
Mombasa kweli tunapenda urembo, maana shughuli nazo tunazo. Yaani Mombasa ikifika Friday, Saturday, wewe Mungu ndo anajua. Wanawake kila ukimkuta yeye yuenda shughuli, ameshonesha, na huwezi shonesha nguo ukaenda na sura imeparara. So lazima kila mtu atajibidiisha. Na hapo ndio pale tunapata makeup artist wengi kila kukicha wanakuwa, maana naona kama kila Ijumaa na Saturday watu wanapambwa, mimi hii kazi mbona yanipita? Huwezi tarajia ufundishe mtu alafu aende akaeke kipaji nyumbani. Hapana, lazima aje siku ingine akuchallenge na wewe ndio wewe pia upate ule msukumo wa maisha. So hapo katika competition ipo, ndio maana watu wazidi tujitahidi tupambe ile reception izidi kabisa, maana si wenyewe tumejaliwa na urembo wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna ile tunataka tupate urembo zaidi. Ndo pale kuna yule ambaye mimi nitakuja nijipake tu makeup niridhishe nafsi yangu, nikipita Swaibu ananiambia Swaibu umependeza, nisikie tu raha moyoni. Haya, kuna yule mwingine yotaka awe na zile skills za mkono. Ukishaolewa sasa makeup ndo anakuwa rafiki yako, acha nimpambie mume wangu. Ndo sasa wale wanakuja kufunzwa ili na yeye pia asije akachora eyeliner ikafika mpaka huku kwa kishogo. Yeye pia yataka apate eyeliner kidogo kiaina aina kumridhisha mume wake. Ndo mume wake akija asimshtuke. Heavy makeup ina occasion zake na hii light makeup ina occasion zake. Sasa zile makeup ambapo utapata mikono na uso haiendani, ni watu wawili tofauti. Yaani mtu akija akijikuna hivi uweza sema mwenzake yamshika sikio, kumbe ni yeye. Unaona? Haya, sasa ndio hizo ndo zile makeup ambazo tunaziita makeup za kina Mwanajuma. Mami, mimi nipake makeup nyeupe, nataka ning'are, hivyo ndio wenyewe wanasema. Mami, mimi si mweusi. Ukimwangalia ama kweli yeye na mkaa hawana tofauti, lakini atakwambia mimi si mweusi, nipake ning'are. Utafanya nini na mteja ashakwambia hivyo? Itabidi umridhishe. Lakini sasa kuna wengine ambapo pia sisi wapambaji huwa tunapitisha mkono. Sina rangi ya mtu, lakini nikichanganya nini na nini naweza pata rangi yake. Hapo ndo wao wengine bado hatujapata kujua kumix zile shades. Ukipakwa na product nzuri ndo utajua makeup ni makeup, lakini ukapakwa product za umuhumu markiti mwenzangu, ndo utasikia lile dongo. Waswahili wakwambia amekwa dongo. Ehe, ndo hivyo, maana zile makeup za markiti. Maana mimi siwezi nunua foundation 3000 nije nikupake makeup na 1000, haiwezi. So makeup si ya wanawake peke yake, makeup ni ya kila mtu. Na huu msemo wa ukitaka kumtongoza mwanaume mpeleke baharini mwanzo akaogelee. Ehe, watu wanaamini eti sisi si warembo paka tuje tupake ile makeup. Sura tunayo, hatuwadanganyi, lakini tunajipaka tu makeup tuzidishe. Unaona kama ile chakula hakina chumvi, uongeze chumvi ladha.
Mtazamaji wangu, umeambiwa hapo ni vipodozi vya Mwanajuma. Jamani, urembo ni gharama. Haya, asante sana Fatma Bugu kwa kutuelimisha jinsi ya kujipodoa.